Baada ya pale sasa yule shoga yangu tena sasa akaniambia hapa inabidi haraka haraka tufanyeje, tuende Iringa hapa tusirudi Dar es Salaam. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kama unanisikiliza mimi nishakwambia Zahra, twende tuondoke wapi? Twende tuondoke Iringa. Kweli mimi nilimsikiliza Aziza. Sikutaka sijui kurudi kule wala wapi. Nika nimemwambia yule mwanaume wangu kwamba mimi kuna sehemu naelekea mara moja kwa ajili ya biashara zangu, kwa sababu yule mwanaume alikuwa hafahamu chochote. Basi tukatoka pale tukaanza safari ya kutoka Arusha sasa naenda wapi? Tunaenda Iringa. Basi yeye ndo alikuwa ana drive gari yake. Mimi nilikuwa sina hata hizo huo nguvu ya kudrive wala gari mimi sikuibeba, yeye ndo alikuwepo na gari yake ambayo aliazimwa na rafiki yake wa Arusha kule, kwa sababu tulitoka Dar tulikuja na nini na basi. Safari kweli kaa pale tunaendelea, anaweza kuniambia tupo njiani sasa ile safari, kwa sababu tulitoka jioni Ehe, kuelekea kwa babu Iringa.
Kuelekea kwa babu.
Basi akaniambia hivi, mfano Zahra, tukafika huko alafu kuna vitu ukaelekezwa ambavyo wewe unatakiwa kuvifanya au ambavyo wewe tayari ulishaingia kwenye system ya kuvifanya, utaweza kuendelea kuvifanya ili uendelee kuwa na maisha uliokuwa nayo, au upo tayari kuviacha ili lakini vitu vyote ulivyokuwa navyo vikaondoka. Nikamwambia vitu gani? Mbona unaniambia mambo mapya sasa hivi, na wakati kila kitu mwanzo tulishafanyaje, tulishaongea kule tukaelewana, mbona unaniletea mambo mengine mapya? Akaniambia kumbuka wewe uliniambia kabisa wewe kwa chochote, yani iwe lolote wewe upo tayari kulifanya ili mradi upate nini, upate kufanikiwa. Nikamwambia "Kweli, lakini eti sasa hivi nirudi tena kwenye maisha niliokuwa nayo mwanzo, mimi hata sitaki. Kama hicho kitu kinahusiana na mimi kumpoteza mwanangu, sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye nahofia sana kufanyaje kumpoteza. Twende tutafahamu huko huko." Basi tena mimi na bibia kweli safari ikafika mpaka tukafika Iringa, lakini muda ulikuwa umeenda tulipofika Iringa mjini. Kwa hatukuweza kunyosha moja kwa moja kule kwa ule mzee, na pia yeye alitakiwa kwanza mfahamishe kwa kufanya naye mawasiliano. Halafu ule mzee atakavyoridhia, si ndo tutafanyaje? Tutaenda. Kwa hiyo sisi tulilala Iringa mjini, alibook hoteli tukaingia tukafanyaje? Tukalala. Usiku mimi mawazo yananijia, ndoto zinanijia na kwepo naota, yani naota ndoto mbaya mbaya, namuota mwanangu, namuota ule mwanaume, nalala naota kuna ajali imetokea, afu nikienda mbele kule kuangalia mtu ambaye kapata ajali, namuona yule mwanaume. Yani yale mawazo akawa ananizunguka kichwani, ananizunguka kichwani.
Kama wenge.
Ehe, kama mawenge fulani hivi alikuwa ananisumbua. Lakini pia ile swala kwamba tulikuwa kwenye safari pale, mimi nilivyoshuka kwenye gari mpaka nimuone yule mtoto yule anavyoondoka yule mwanamke. Pia nikawa nawaza mbona mtoto ananijia kwenye akili, mimi usingizi kweli ulifanyaje? Ulikata. Nikampigia huyu Aziza simu, nikamwambia Aziza, hebu njoo bwana chumbani kwangu, mimi kulala mwenyewe naonaje? Naona nashindwa, napata mawenge, kwa sababu kila mtu alikuwa akachukua chumba chake. Kweli Aziza akaja, tukaendelea kupiga story kwa sababu pia tulisafiri usiku, tulifika usiku kama saa ngapi ilikuwa? Ilikuwa kama saa 7 inaenda. Basi ile kutoka saa 7 kufika asubuhi, mimi nikawa sitaki kabisa kula, nataka tupige story. Wasaa uwajie ule pale mzee apigiwe simu kama sisi tuenda kwenye swala letu, tuende kwenye swala letu. Mimi nikawa namwambia, "Kwa nini umeniambia tuende kwa huyu mzee hivyo kwa haraka?" Akaniambia mwenyewe alinipigia simu akaniambia ufanyeje? Uende, haupo salama, kuna vitu haviko sawa. Nikamwambia kweli? Akaniambia eh, ndio maana mimi pale nikakuharakisha haraka haraka tufanyeje? Tuje tukutane naye. Nikamwambia haya basi haina shida. Tumepiga story huku na kule, ananielekeza habari za biashara, ananiambia pole, misiba imekukuta ya haraka haraka, misiba miwili ambayo haijatofautiana muda sana. Vipi wala watoto wa bwana wako utaendelea kukaa nao? Nikamwambia watoto kama hivyo ashakuja huko ashaanza shule, mwingine ndio hivyo utamtafutia chuo, mwingine ndio hivyo anataka kusema afanya mambo yake, anataka ofisi yake kwa sababu alisomea mambo ya kompyuta. Na tulisha viandaa hivyo vitu kwenye process, ni kiasi cha yeye tu kufanyaje kuanza kazi. Kwa hiyo tukisema tena tuwarudishe, sijui waende wakakae Mwanza, sijui waje Arusha, sijui wabaki Arusha, hivyo vitu tutakuwa watoto tushafanyaje, tushawaharibia mpango. Mimi nitaendelea kukaa nao.
Kwa wakati huo hao watoto wa mama zao walikuwa wako wapi?
Msibani walikuja.
Ah, okay.
Ehe, msibani walikuja, lakini ndo hivyo hakuna ambaye yupo tayari kumchukua mtoto. Yani wale pale kwenye msiba wanaona kama baba wao kashafariki, watoto warudi kwa bibi yao, ndugu wagawana wakale wenyewe washaolewa kwa sehemu zingine.
Yaani wamama hawakuwa na mpango hata na watoto wao.
Ehe, walishaolewa sehemu nyingine na walishaongopa kwamba hawana watoto huko sehemu ambako wameolewa.
Ah,
Kwa hiyo hawezi kufanyaje kwenda nao tena. Na wale watoto kabisa toka mwanzo, hata kwenye story ukikaa nao ukipiga nao story, ni watoto ambao wanaonekana kabisa hawapendi kabisa kukaa na mama zao.
okay.
Basi nikamwambia yule shoga yangu mimi nitabaki nao, ikawa ndo story ambayo tunafanyaje? Tunapiga. Nikamwambia Aziza, lakini mimi bado hata tukiwa kwenye safari tunakuja huko Arusha, mimi nilimuona K.
Akaniambia tatizo unakuwepo unawaza vitu vingine vipo tu kwenye ubongo wako, lakini kuna maisha ya kawaida mtu akishaondoka sio rahisi kufanyaje? Kurudi. Nikamwambia na ile swala la mwanaume kufariki. Akaniambia majibu yote tutayapata kwa babu. Wewe ondoa shaka, pumzika, majibu yote tutafanyaje? Tutayapata. Nikamwambia sawa. Mie tena nishamuelewa, si nishamwamini shoga yangu ndo ananipeleka kule toka siku ya kwanza. Nikawa sina mashaka naye. Basi tulipiga story hiyo siku, lakini kabla ya muda kwenda sana mimi nikaagiza nini? Nikaa nimeagiza pombe ili tufanyeje? Tunywe kidogo tupumzishe akili. Basi kwa sababu nilikuwa nataka nilale, nilikuwa sijapumzika kabisa kama siku mbili tatu. Kwa hiyo nikakumbuka kule walivyokuwa wananisema sema, kichwa changu kilikuwa hakijatulia. Kwa hiyo mimi nikaa nimemwambia yule, tununue hata hiyo pombe unaokunywaga tu, ndio nilikuwa washaanza kunifundisha fundisha hivyo, ananichagulia pombe ili mimi niweze kusinzia, asubuhi ifike, ni ninachotaka tu yule mzee awe kashatoa ruhusa kwamba tufanyeje, tuende. Kweli tukanywa pombe pale. Ukinywa pombe kuna akili fulani hivi unaipata kama mambo yote yako sawa.
Yaani unajiona hakuna kitu hapo.
Yeah, hakuna kitu, mambo yatakuwa sawa, kila kitu kitarudi mahala pake, na kama mtu alishafariki kashafariki, yani unakuwepo kuna hali fulani hivi unaisikia ambayo ukiwa haujakunywa pombe au huna kilevi kwenye akili uwezo ukajisikia ile hali.
Kuna mawazo yanaondoka.
Ehe, kwa wasaa, lakini sio kwamba yanaondoka muda wote. Muda pombe inapokuwa inaondoka kwenye kichwa na yale mawazo ndo anafanyaje?
Maisha mengine yanaendelea.
Ehe, yanakurudia. Basi baada ya kunywa pombe pale tafrani hapa na pale nililia tena, msiba ulifufuka upya. Nalia basi shoga yangu ananirekodi ananicheka. Nalia vibaya.
Baada ya kulewa.
Ehe, nishalewa sana lia msiba, lakini baada ya siku nafika sehemu nasema lakini kweli watu wengine bora wafe wakiwepo wote tutaenea hapa duniani. Wengine inabidi wapungue, wengine wazaliwe. Yaani naanza kuona yani swala la kawaida tu. Asubuhi nikaamka kichwa kilikuwa kinaniuma, akaniambia dawa yake ni kunywa juisi ya nini? Juisi ya embe ile hii ambayo sio ya kiwandani, ya moto na maji ya vuguvugu. Kweli pale wakanitayarishia pale kwenye hoteli, nikawa nimekunywa, nimeingia kuoga, nimekaa mimi namuuliza Aziza, vipi huyo mzee bado hajakutafuta, ili jambo tunafanya vipi? Saa hizo mwanaume wangu ananipigia simu ananiambia, unajua sio vizuri kama hivyo mwenzi wetu katoka kufariki, umetoka tu msibani, utakurudi da upumzike, akili yako ikae sawa, lakini umeenda kwenye ruti zako za nini? Za kibiashara. Umeona? Nikamwambia usijali, hiki kitu kilikuwa cha muhimu, mimi lazima nikimalize. Nikirudi nitakaa, nitapumzika, nitajaribu kupata muda wa kutulia, alafu mambo mengine yatafanyaje? Yatafuatia. Tumekaa pale mpaka tumefika muda wa breakfast. Tumeshuka restaurant pale tumepata breakfast. Tumepata breakfast, mimi namuuliza Aziza, vipi hilo jambo mbona kaa litokee hii? Huyu mzee mbona hatupigii simu jamani, mbona inakuwepo hivi kimya? Akaniambia wewe kuwa na subira, Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atatusaidia. Tukakaa. Saa 5 ikaisha. Saa 6 ikaisha. Saa 7 ikaisha. Mwanangu yule kwa mwanaume wangu sasa yule akanipigia simu, mama unaendeleaje? Nikamwambia niko vizuri, hali yako salama, warudi lini nyumbani? Kwa sababu nao walikuwa washafanyaje, washaanza hiyo sasa, hiyo siku asubuhi wao ndo wanarudi Dar es Salaam sasa, wako njiani wanarudi Dar es Salaam, na kwa sababu walirudi wao na baba yao peke yao, walipanda ndege kuja Dar es Salaam. Wale watu wengine wakafuata utaratibu, walokuja na basi la Mwanza Mwanza, walokuja na basi lilotokea Dar es Salaam Dar es Salaam, wengine hivyo watu walitawanyika kwa sababu watoto walikuwa pia wamechoka sana. Basi yule dereva akanipigia simu, yule ambao alikuwa niliunganishwa na rafiki yangu ambaye alikuwa anatokea kwenye kampuni ya Shabiby. Akanipigia simu, madam vipi? Nikamwambia salama, waendeleaje, mzima, uko wapi? Umeondoka juu juu hata tukuagana. Nikamwambia niliondoka mara moja, kuna sehemu nilienda kwa ndugu zangu kwa Arusha. Sikuweza kumwambia kwamba nilienda kuna safari ya biashara kwa sababu angenishangaa tu, ni muda mfupi baada ya kutoka kufanyaje, kupotolewa na alokuwepo mpenzi wangu, mume wangu. Kwa hiyo nisingeweza kumwambia vile. Akaniambia basi sawa, usiache kuwasiliana, mimi ndo tupo tuko saa 7 sana, na basi sisi ndo tunafanyaje? Tunaitafuta wapi? Tunaitafuta sijui wapi, tunaelekea wapi? Tunaelekea Mwanza. Kaambia sawa, wanaelekea Dar es Salaam. Yule wa Mwanza naye alipo na watu waliotoka nao Mwanza wanafanyaje? Wanaondoka. Si imefika mpaka saa 8, saa 9, yule babu hajafanyaje? Hajapiga simu.
Na ni mpaka babu mwenyewe.
Ehe, akonfirm. Ehe. Na anampigia yule Aziza.
Nikamwambia Aziza,
Mpaka dakika hiyo, mpaka siku hizo zote zilizopita, hamkuwa na mawasiliano ya moja kwa moja baina yako wewe na babu?
Hapana, mimi sio kupigana naye simu.
Yaani ni Aziza tu ndio
Ehe. Na pia mimi nilikuwa nimemwambia Aziza alisia likaniletea utata, akawa ni mtu wa kunipigia pigia simu mara kwa mara, ikaja ikaniletea nini? Ikaniletea utata, oh sijui kuna hiki kuna hiki, mimi hivyo vitu ndo sifanyeje? Sivitaki, kama kazi tulishafanya, likitokea jambo ndo tutafanyaje? Tutatafutana. Lakini kwa nikipata hela zangu nampigia Aziza, nataka nimpe yule babu kitu fulani nimfurahishe, labda nataka nimtumie milioni 2, milioni 3. Aziza ananiambia haya sawa, ngoja nitakupa namba ya kijana wake ili utafanyaje? Utamtumia hiyo pesa. Lakini contact ya direct mimi na yule mzee hasikuwahi kuwa nayo.
Kwa hiyo Aziza yeye alijitoa kwako kwa kusimamia mambo yako yote hayo. Alikuwa ni rafiki yako wa karibu sana.
Alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana. Yaani alikuwa ni rafiki yangu toka niko Serengeti, Mwanza, tumefanya biashara.
Kwenye system moja.
Ehe. Na kilichokuwa cha ajabu, mimi utajiri nilioupata ulikuwa mkubwa kuliko wa Aziza aliokuwa nao. Yalikuwa kama mara nne yake.
Okay. Lakini bado hakuwa hata na wivu na wewe wala?
Hapana. Alikuwa hana wivu na mimi wala nini.
Alikuwa ni mwepesi kukusukuma wewe kuendelea kufanya.
Kunisukuma na ila alikuwa ananiomba tu vizuri, sio kunikopa. Ananiomba, mimi nataka niende sehemu fulani, nataka kiasi fulani, sikukopi hivyo na kuomba hiyo hela sikurudishi. Na shida nayo mimi nachukua nafanya mambo yangu. Nikamwambia sawa. Jamani, muda ukaenda mpaka ikafika saa 10, saa 11 yule mzee hajapiga simu. Nikamwambia Aziza mpigie. Akanambia, Zahara, huwezi ukampigia huyu mzee, hatakiwi kupigiwa simu. Yeye mwenyewe akiona muda wake, masaa yake, wadudu wake sijui wako tayari kufanya hilo swala, wakupigia simu, wakupa muda, njoo siku fulani. Lakini sio tu wewe mwenyewe umpigie, hapana. Nikamwambia lakini ushamjulisha kama tuko Iringa? Akasema nishamjulisha na kijana wake anajua kama sisi tuko wapi? Tuko Iringa. Nikamwambia sawa, tuendelee kusubiri. Hasa mimi na hali fulani hivi ya mawenge kutokana na ile misiba. Yaani kichwa changu kabisa hakijatulia. Kama kuonaona vitu vya ajabu ajabu, kama kumuona yule mwanaume wangu Diki nilikuwa namuona. Kumuona yule mwanangu Kei na yenyewe namuona. Hasa ikafika sehemu nikawa kama naanza kupata dalili fulani hivi ya kuchanganyikiwa. Hasa kilichokuwa kinaniponyesha kwenye kile kitu kiasi kwamba hata nikimuona hanisumbui ni kunywa pombe. Nikikaa kidogo namwambia shoga yangu agiza pombe nyingine tufanyeje? Tukae tunywe. Sasa nikisha kunywa pombe nikimwona ule mtu mimi namwambia kabisa najua wewe hapo haupo. Yaani nakupo naweza kuongea naye kabisa.
Kwa kuna namna hiyo hali ilikufanya uwe mlevi.
Ehe. Ikanifanya sana kunywa pombe ili yale mawazo yafanyaje, usiku nikinywa pombe sina na kwa nishalewa hivyo. Sijikumbuki kwa hata muda wa kuota nakuwa sina. Nikilala nimelala, nikija nikifumbua macho ishafika asubuhi.
Yaani muda wa kuota haupo.
Ehe, muda wa kuota unakuwepo haupo. Si unakuwa kama unakuwa sijui umezimia, kuna hali fulani hivi inakupata.
Okay.
Ile siku saa 2 hajapiga simu. Saa 3 hajapiga simu. Saa 4 hajapiga simu. Saa 5 kama dakika 26 ule mzee kapiga simu. Njoeni. Babu, tuje saa hizi, mbona ishakuwepo usiku mwingi? Njoeni, maanake kutoka hapo mlipo kama sasa hivi ni saa 5 mpaka mfike hapo itakuwepo saa 8 kama na nusu. Ni umbali wa kutoka Iringa mjini kuelekea huko ni kama masaa 4 hivi.
Ndani, ndani.
Ndani ndani. Nikamwambia ya sasa tunafanyaje? Wa kike usiku tunafanyaje? Akaniambia ndio hapa. Inabidi hapa tutafute nani? Dereva. Nikamwambia ulimwambia kama tuenda na mtu mwingine? Mpigie kabisa simu ufanyeje? Umweleze. Akaniambia mimi kumpigia simu siwezi. Nitamtumia kijana wake message kwamba mwambie babu sisi tunakuja na mtu mwingine dereva, kwa sababu kutoka sehemu ambako tutaacha barabara ya lami kuanza kuingia humo ndani barabara ni mbovu. Kule Iringa kuna lile tope lekundu, lile tope ambalo linanatia. Na gari ukicheza badala iende mbele inakuwa inafanyaje? Inachimba kwenye tope.